Nichukue fursa hii basi kuweza kukukaribisha ndani ya Serash TV. Kipindi hewani ni Mtaa kwa Mtaa. Langu jina naitwa Man Odo. E bwana, mada ya leo inasema hivi: unadhani ni kwa nini kazi zilizo za haramu zinalipa zaidi kuliko zile zilizo za halali? Unadhani ni kwa nini? Maoni yako ni muhimu sana. Drop up maoni yako kwenye comments ili tuende sawa. Lakini wewe ambaye bado huja subscribe kule YouTube, fanya hivyo basi ili tuende sambamba.
Kwa mtazamo wako wewe, unadhani ni kwa nini kazi zilizo za haramu zinalipa sana kuliko kazi zilizo za halali? Kwa mtazamo wako wewe, unadhani ni kwa nini?
Yaani kwa mtazamo wangu mimi naona kazi ya haramu inalipa kutokana na binadamu wengi hatuna subira. Ila kama utakuwa na subira utafanya kazi ya halali ili usubiri kidogo kidogo utapata. Ila kwa sababu binadamu wengi hatuna subira, tunataka za haramu ili haraka haraka tufanikiwe, yani mafanikio ya haraka haraka. Ndio maana unakuta muuza bangi, muuza unga, yani ni mafanikio ya haraka haraka. Kwa hiyo unakuta pale yani mafanikio yanakuja kwa haraka kuliko ukifanya kazi ya halali.
Aha, kwa hiyo unataka kuniambia kwamba kazi zilizo za haramu zinalipa sana kwa sababu mafanikio yake sio ya ngoja ngoja.
Ehe, yani mafanikio yake yanakuja kwa haraka afu hainaga kusubiri.
Aha, sawa sawa. Wewe unawashauri nini Watanzania wafanye kazi za haramu ili wafanikiwe haraka haraka au wafanye kazi za halali ili wachelewe kufanikiwa?
Kwa upande wangu mimi, nikiwa kama Mtanzania, kwanza napiga vita sana kitendo cha haramu, kitu kinaitwa haramu. Kwa sababu ukizungumzia masuala ya haramu, hapo tunakuja kwenye madawa ya kulevya, kwenye bangi, ambavyo hivyo vitu Mtanzania mwenzio anayetumia lazima anaathirika, tunapoteza nguvu kazi katika jamii. Kwa hiyo ninachoshauri, yani mimi kama Mtanzania, yani wewe jiingize katika, yani kama una kipato chochote, kama una kipaji chochote, yani wewe kiendeleze kipaji chako, basi utakuja ufanikiwe taratibu.
Sawa sawa. Ndio. Sawa sawa. Wanasema pole pole ndio mwendo.
Haraka haraka inaga baraka.
Dada, asante sana.
Asante.
Bwana mzee baba, inakuwaje?
Da, fresh kama kawa.
Mambo poa?
Kama kawaida.
Naona kama kawaida harakati zinaendelea.
Da, namshukuru Allah mwanangu.
Bwana, unadhani ni kwa nini kazi za haramu zinalipa sana kuliko kazi zilizo za halali?
Eh.
Kwa mtazamo wako wewe, unadhani ni kwa nini?
Da, kwa hapo yani kwa mimi mtazamo wangu sawa, kwa sababu unajua vitu vya haramu vingi sana, upande mkubwa yupo shetani sawa, na vya halali upande mchache yupo Mwenyezi Mungu, na ndio maana watu wengi wanakimbilia kwa shetani kuliko kwa Mungu, kutokana vile vya haramu vingi vina mvuto kuliko vitu vya halali.
Sawa. Kwa hiyo unaniambia kwamba hizi kazi za haramu zinalipa sana kwa sababu ni kazi za shetani.
Eh, ndio hivyo, na ndio maana watu wengi wanakimbilia kule.
Kwa hiyo shetani anawavutia watu yani ili apate jeshi kubwa.
Ya, ni hivyo sana.
Dai bwana, asante sana kwa mchango wako.
Da, poa.
Poa.
Na riski kwa sababu kama kuna baadhi ya michezo ambayo ukiifuatilia zaidi inakuwa ni hatari zaidi. Kwa mfano kuuza madawa ya kulevya. Kuuza madawa ya kulevya una riski maisha yako. Kama una riski maisha yako, nadhani inakuwa ni rahisi zaidi wewe kupewa nafasi kubwa, kupewa hela kuliko kufanya kazi ya halali. Kwa hiyo kazi ya halali, kwa mfano kufagia barabara. Ukifagia barabara mara nyingi ni kazi halali kabisa na imethibitishwa kabisa, inawezekana serikali inalipa, lakini hailipi kile kiasi ambacho unachotegemea wewe kupata, na sasa na yule pale anaoriski maisha yake. Unajua ni sasa kuriski maisha yako, yaani tunaposema kuriski maisha yako ni sasa kuitoa rehani roho yako. Ile ukikamatika unafungwa miaka, ukamatika kuna kuuawa. Kwa hiyo nadhani kitu ambacho kinaweza kukufanyisha kuuliwa, huwezi kufanyia kazi kwa hela ndogo.
Kwa hiyo unaniambia jinsi unavyochukua riski kubwa sana ndivyo unavyopata mafanikio makubwa sana.
Kawaida iko hivyo, yaani unavoriski hata ukiwa ukinunua gari, ukinunua basi kubwa ni kitu ambacho hujui utakipata utafanikiwa, lakini ni kitu ambacho kitakuingizia hela kuliko ukinunua taxi.
Mtaa kwa mtaa bado inaendelea. Man Odo na sukuma gurudumu. Nikukumbushe tu mada ya leo inasema hivi: unadhani ni kwa nini kazi zilizo haramu zinalipa sana kuliko zile zilizo halali? Onyo na angalizo, hatuhamasishi watu kufanya kazi zilizo za haramu. Ni hatari, lakini pia mwisho wake ni mbaya. Usifanye kazi iliyo haramu, utaishia pabaya. Tunajaribu tu kuangalia kwamba kwa nini kazi zilizo za halali hazilipi sana kama zile zilizo za haramu. Maoni yako ni muhimu sana. Bwana, mimi nitakuwa mchoyo wa fadhila nisipochukua nafasi hii kuweza kukushukuru wewe ambaye umeweza kuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hichi. Kumbuka basi mada ya leo ilikuwa inasema, unadhani ni kwa nini kazi zilizo za haramu zinalipa zaidi
Kuliko zile zilizo halali. Nikukumbushe tu basi, next week tutakuwa na mada nyingine moto kabisa. Usikose kuwa nami Man Odo toka hapa Serash TV. E bwana, bye bye. Salute.